Katika jina la Yesu, nchi yote ya Kongo, Bwana wewe mfalme wa amani, empoze amani Bwana. Tunakataa kila siku kulia, tunakataa kila siku vilio ya masasi, tunakataa, tunapinga kwa jina la Yesu. Au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus.
Simama tusome Kumbukumbu la Torati 26 mstari wake wa kwanza kushuka. Na itakuwa ukisha kuingia katika nchi ambayo Bwana Mungu wako amekupa kuwa urithi, na unairithi kukaa ndani yake, utatwaa malimbuko na matunda ya nchi utakavyovuna katika nchi ambayo Bwana Mungu wako amekupa. Nianzilie. Itakuwa wakati ukisha kuingia katika nchi ambayo Bwana Mungu wako amekupa kuwa urithi, na utakapoirithi kukaa ndani yake. Pale kuko double point ambayo tutafungua. Bwana tubariki, tukae. Ili somo nimelianza kwa kanisa la Sayuni Kadutu Bukavu, na nitalianza leo hapa kwetu samedi, nitakuwa naizungumzia, sijue nini Mungu ataandaa dimanche. Somo yetu inasema atakapo kubariki Mungu sikia. Salimu jirani yako, mwambie vile, atakapo kubariki Mungu sikia. Usalimu mmoja hata tano waenezi. Atakapo kukubariki Mungu sikia. Kama kuna watu wanaomba, kama kuna watu wanatoa sadaka, kama kuna watu wanaabudu, ni kwa sababu wana uhakika ya kujua kuna Mungu anayesikia. Hawezi funga nyumba waambie watu naenda kuji. Hakupona sali gusa tu pindo ya vazi ya Yesu, lakini kabla atoke kunyumba alisema nikigusa tu pindo ya Yesu nitapona. Nikubalieni, kama Mungu hajakujibu wewe, usiseme Mungu haiko, usiseme Mungu ajibu. Na kuna wakati unaweza sema Mungu hajanijibia, kumbe hata ile pumzi uliyoongea nayo ni majibu ya Mungu, kwa sababu kuna wengine ambao ile pumzi hawana. Unajikuta hauko msoins intensifs, unajikuta hauko mprison, unajikuta hauko muhopital saizi, unajikontrole mzuri, hauko mumorgue, na unaangalia bien haukukufa. Shukuru Mungu. Kuna watu wana mipango zaidi yako. Kuna wakati watu nasema mimi siaona Mungu, kumbe kuna watu wanafikiri au wanatamani kukufanana. Ndio maana tunapotoka manyumbani tunakuja kanisani kuomba, lazima tuwe na uhakika kwamba kuna Mungu anayesikia. Mmoja nipe amen zaidi ya mwenzake. Iko Mungu. Hatuje hapa kwa sababu kuna mtu ananishawishi nije hapa. No. Nakuja kwa sababu najua hajanitendea labda, lakini jirani yangu ametendewa. Na kama Mungu ameshatendea jirani, mimi pia ninaamini hataishia kwa jirani, atafika kwangu. Ni hatari sana kumtumikia Mungu asiyejibu.
Ni sumu ya imani kuishi maombi ya miaka bila majibu. Pamoja na vitu vitakavyotufanya tuwe na kitu cha kusema mbele ya maadui zetu, ni kitu Mungu ametutendea. Nilisema kwenye TikTok, kuna aina tano ya watu ambao wanasubiri majibu yako. Wazazi wako, baba au mama, anasubiri aone kwenye utafaulu, paske ni rêve. Aina ya pili ni wadogo zako au ndugu zako, wanaomba usiku na mchana ili waone umoja na faulu katika familia. Kategoria tatu ni wale wenye walisemaka hautafanyaka kitu, hautaendaka fasi, utakufa ulo ulo. Nabo biko mwa ile fulushi ya kusubiri kuona. Kategoria ine ni wale waliotaka kukuua wakutoshe mdunia haraka, lakini Mungu akakuepusha nayo. Na kategoria tano ni watu ambao imani yao itaongezeka watakapoona majibu. Nainua mkono juu, wale watu wote waone kenye Mungu atafanya juu yako. Au nipe amen zaidi ya mwenzako. Wazazi wako waone kenye Mungu atafanya juu yako. Wadogo zako waone kenye Mungu atafanya juu yako. Maadui zako waone kenye Bwana atafanya juu yako. Waliotaka kukuua waone kenye Bwana atafanya juu yako. Wale ambao imani yao itaongezeka juu ya kenye Mungu atafanya, wakione. Sema watakiona. Mtu mmoja nipe amen. Muujiza haina heshima kama hakuna wenye wanaiona. Kila kitu kinalombaka accompagnement. Nikupe mfano, unaweza shtuka huko na bwana wako usiku au bibi yako, sijue ni mfano, anakufa na mko tu nyi wawili. Mimi nakuhakikishia hauli yake. Unatoka kwanza kwenda kutafuta mtu atakusaidia. Auelewe vile. Unamtikisa hivi unasema mbona iko sawa? Yesu. Nyie myaona kilio, kilio lishaisha tu. Kuna kia mwingine kule anakia na kiu ya kulia. Ukimwona tu anaactive yako. Hata baraka ni vile, furaha yake nikaona mnakutana na watu fulani, mshuhudie makubwa ya Mungu. Sema Mungu anajibiaka. Haiko kwa bure. Dunia mzima inamwabudu huyu Yesu. Walishaona kitu. Ukiona watu biko mukitu sana, manake kile kitu kinalipaka. Wewe ufungule television yako, ufungule radio yako, ufungule telefone yako na ushindwe kusikia Yesu anahubiriwa. Popote utasikia jina lake linahubiriwa. Mataifa wanamwabudu usiku na mchana. Wengine wanakwenda mpaka mvua iwanyeshee milimani. Manake wanajua Mungu anabarikiaka. Mungu analipaka. Weka mkono juu. Sema Mungu asante. Nina uhakika kwamba hata nami kuna siku utanilipa. Kuna siku utanibariki. Na kwa haya machache nasema asante. Sasa sikiliza. Atakapokubariki Mungu, sikia, double point. Bwana anasema mkinywa cha Musa, wakati mtaingia katika ile nchi, wakati Bwana Timiza alichoambia baba zenu, na mnairithi ile nchi. Mungu anaweka double point. Ya kwanza ni point, ya pili ni virgule. Nyi mlishafika, nyi mshamiliki nchi, mnapata majibu ya maombi yenu. Mfungue masikio. Nilijaribu tu kufundisha Bukavu kidogo siku moja hii somo, lakini imejaa ndani yangu. Mara mingi tunapobarikiwa na Mungu, tendance ya mwanadamu ni kusahau kwenye Mungu alimtosha. Mara mingi tukibarikiwa na Mungu, tunaanza jiona special kushinda kila mtu. Mara mingi tukibarikiwa na Mungu, ni vigumu kusikia shauri. Mara mingi ukifanya mariage, unaweza waza kila fille mwenye yalunga iko na mikoshi. Mara mingi tukibarikiwa na Mungu, mabega yetu huwa inainuka juu. Usiniambie uko na mwanamke mfiansaye anakusikiaka. Hakusikie. Iko na nguo mulungi. Oh, vraiment mchumba wangu nikimuonya ananisikia. Hakusikie. Chunga miaka hii. Biblia isemi enyi wachumba, watiini wachumba, enyi wake, kwa sababu Mungu anajua muchumba c'est possible mutiini kwa malengo ya kukaana fasi moja, lakini kwa nyumba ndiko tunajua anatii au. Hatuwezi jua sana hizi wokovu zenye hauna kwa kwenda, kisha uko permanent ku kanisa, hatuwezi zijua sana. Tunasubiri tuone baraka, tunasubiri Mungu aanze kuinua. Uko cadre kwa ONG fulani, mais unafunga vitu unasema naenda abudu Mungu. Gisi Sœur Nene alikuja kuabudu Mungu. Wewe unapata tu kilaka, kilaka tu, kilaka ya $200. Unakuwa na kiana kabaje mkanisa. Kilaka. Kusalimia watu inakuwa shida. Ndio Bwana akanipa hii somo. Atakapokubariki Bwana, sikia. Acha nikupe mfano miwili tatu, alafu nichimbe neno hapo. Mtu mmoja Mbiblia anagonjwa miaka 38. Anaishi Betsaida, anajua jinsi watu wanaponaka. Betsaida haikukuwa capable kumsaidia paski alikuwa haeneze conditions za kupona Betsaida. Hana mtu wa kumweka majini, hakukuwa souple. Lakini anaishi Betsaida. Anashindwa kurudia kunyumba. Alichosubiri Betsaida haikukuwa tena kupona. Alikuwa anasema kuliko nikufie kunyumba, laiti nifie hapa. Mungu wa rehema, mwili, Yesu anavaa mwili, anakuja siku ya Sabato, anamuuliza unataka kuwa mzima? Kwa sababu alikuwa hana imani tena ya kupona, anasubiri kufa. Alikosa majibu. Unajua shida ikipita sana hata majibu inakosekana. Akamwambia Yesu, sina mtu wa kuniweka majini, sina.